You my lover, like a pretty, pretty flower. To prepare baby, my lover. I'm the one you can trust, telling the truth. Darling, darling, darling. And if you're looking for love, take on my love. Sirikuyisa bubi. 'Cause I'm the one you can trust, the one you can love. Darling, darling, darling. And if you're looking for love, take on my love. Sirikuyisa bubi. Say you love me like I do. Say you need me like I do. Say you miss me like I do. Onjeri kumuyo. Say you love me like I do. Say you need me like I do. Say you miss me like I do. Onjeri kumuyo. Give me the chance to be the man in your life and to be your defender, mommy. And if a chance to be your sugar daddy, provider kawaida. Come to me, bali tebakulimbalimba, tebalina mukwano bamala gazunga. You need the champion love doctors, yeah. Naiga, naiga. 'Cause I'm the one you can trust, the one you can love. Darling, darling, darling. And if you're looking for love, take on my love. Sirikuyisa bubi. Say you love me like I do. Say you need me like I do. Say you miss me like I do. Onjeri kumuyo. Say you love me like I do. Say you need me like I do. Say you miss me like I do. Onjeri kumuyo. I'm in the corner, seated in the corner, thinking of you, my lover, like a pretty, pretty flower. To prepare your baby, my lover. I'm the one you can trust, telling the truth. Darling, darling, darling. And if you're looking for love, take on my love. Sirikuyisa bubi. 'Cause I'm the one you can trust, the one you can love. Darling, darling, darling. And if you're looking for love, take on my love.
Meno, kwani kuna nini? Kuna nini?
Watu ya Mungu ndio. Saa 1.
Ah, saa 1 tu ndio imeingia, saa ina nini?
Kazi, kazi baby, kazi. Si unaona saa 1.
Ah, siku zote unajifanya msamaria mwema. Mbona? Lala jamani, lala, lala mpenzi wangu, lala. Wacha tulale. Ah,
Ningelala lakini kazini sasa kumebadilishwa. Sasa hizi ni saa 1:30 nafaa nifike kazini.
nini imebadilishwa?
Hizi ndio shauri yangu anaenda Mombasa Road connect za kwenda kazini. Sasa unajua nitachelewa mimi. Mpenzi wangu, tulie, hii kazi ndio inatulisha.
Mume wangu, siku zote umejifanya msamaria mwema. Hiyo kampuni yenyu ulianza nayo, saizi wametajirika. Lini wewe utafikiria nyumba yako?
Ndio inatulisha. Hivi hivi pole pole ndio najitajirisha mpenzi wangu. Usiwe na wasiwasi. Jinsi ninavyoongea
Hizi hela zenye unatafuta ni watoto ambao tutatafutia. Watoto wenyewe wako wapi saizi?
najua mpenzi wangu, najua ni siri.
Ah, mpenzi wangu, ah, mume wangu, kila siku kazi kazi, hata mimi nataka joto la mume wangu. Ah,
Hiyo kazi ndio inatulisha. Siku moja utakuja kuona ya kwamba kazi. Mshipi wangu uko wapi?
mkoko kwenye wewe ndio unaacha kunisumbua,
Ai. Unajua kazi ni muhimu. Sisi tunacheka. Na damu yangu inaonekana wala msijui na tunazo. Sijui my wife. Hata sitapiga mswaki, hata uso sioshi. Hiyo vitu yewe mke wangu, hata kama ni kazi, unajua ndio inatulisha, ndio maisha.
wacha kuniguza.
Sikukuzi. Hata viatu sahau naingia kwa sasa.
Mume wangu kila siku kazi kazi, ni lini atakumbuka na mke yake? Jameni, Mungu wangu, nifanye nini?
Mume wangu, haya ni mateso.
Mimi bwana nimechoka. Sitakuwa nafanya kazi sana hivi. Unajua kama mshahara umepunguzwa? Unajua?
Bwana, nimesikia hilo jambo. Halijanifurahisha hata pia.
Kaeni chini, mnaangalia nini?
Hiyo maneno pia.
Kaeni chini. Tulieni kwanza.
Hiyo maneno. Hiyo maneno nimesikia.
Kazi tunarauka asubuhi. Tunarauka asubuhi kupiga kazi. Sisi wenyewe ndio hao hao. Mnaeka kwa pressure, mnaeka kwa pressure, mnaeka kwa pressure, alafu salary inapunguzwa. Sasa kufikia hapa kuna kazi yenye tumepunguziwa. Si kazi tunafanya tu the same.
The same tu.
Alafu ndio hiyo mnaambiwa eti mshahara inapunguzwa.
Aha.
Wow. Habari ya asubuhi.
Nzuri sana boss.
Uko poa?
Niko vyema.
Kazi inaendeleaje?
Bado tunasukuma sukuma tu.
I wish zile ripoti nilikuachia jana ulizimaliza.
Naam, ziko tayari, ziko hapa.
Okay. Acha nifungue ofisi kisha uniletee kwa ofisi, sawa?
Sawa boss.
Poa poa.
Na kazi inaendelea kawaida kawaida. Sasa hapo unafikiria tutafanya nini kama sisi? Na sisi wenyewe tulikuwa na miradi. Lakini ni sawa tu.
Miradi? Kwani mna miradi na mundijulishi?
Ni ukweli.
Ni kweli tuko na mradi. Tulikuwa tumeanza ku acha nisikuambie.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza. John, kidogo tu. Dakika tu moja, sawa? Hebu dakika tu moja, acha nikuone. Sikia. Sasa saa hii tumepunguzwa mshahara na tulikuwa na miradi, ndio sijakataa.
Kabisa.
Lakini si unajua mimi nimeoa saa hii.
Umeoa najua.
Sasa kitu nilikuwa nataka ni hivi, tusimamishe hizi miradi kwanza.
Kwa nini?
Tunasimamisha tu, si tumefunga. Tunasimamisha kwanza. Ikirudi kuwa sawa, tutaendelea na hapa. Najua mimi nilishajengewa na nyumba, wewe ndio umebaki. Tulikuwa kwa nyumba zako, tulikuwa tunamaliza. Lakini sasa elewa tu hali yenye imetokea saa hii. Si unajua?
Haya hapana.
Hapana kaka, tafadhali.
Sijasema tumesimamisha, tumeacha. Kusimamisha tu kidogo tu kwa muda. Na tunaongea tu, lakini unajua tutafanya kazi ndugu yangu. Najua, lakini sasa sijui ni hatukuanza wote.
Ni sawa, lakini Beni, sasa ukiangalia vizuri, wewe kati ya hizo miradi tumeanza vizuri, mimi nikakusaidia tukajenga boma. Mi bado hujanifikia, lakini sasa hivi unasema tusimamishe miradi. Huyo mwanamke atakusaidia?
Huyo mwanamke si ati atanisaidia, ananisaidia kama nini? Ukae kwa nyumba.
Mwanamke na miradi yenye tunafanya ni nini kizuri? Kwa hii mshahara kidogo tunapata, acha tuendelee kutengeneza miradi zetu.
Ni ukweli, lakini sasa saa hii pesa zenye nitapata ni pesa zenye nitashughulikia bibi, sio kama wewe. Mimi niko na bibi sasa, ndugu yangu, si kwa ubaya. Wacha mambo ya kazi, tutaongea hiyo mambo mengine baadaye. Kazi tufanye kazi kwanza, tutaongelea mambo mengine baadaye. Tusikasirikiane kwa sababu ya kusimamisha miradi. Ni miradi imesimamishwa, si kwa ubaya, si kwa ubaya.
Haina shida basi, haina shida, lakini ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Elewa tu, elewa.
Secretary,
Yes, boss.
niletee hizo document.
Sawa, naleta saa hii ofisini.
Yes.
Bari boss.
Ah, poa poa.
Boss, ni hizi documents zenye ulikuwa umeagiza.
Oh. Okay, umemaliza?
Naam.
Na kitu kingine?
Ni hizo tu peke yake kwa sasa.
Hizo tu. Na kazi inaendeleaje?
Iko vizuri?
Otherwise mambo yote kwa sawa.
Yes.
Poa. Sawa, nashukuru.
Sawa, asante.
Karibu.
Semanga na marafiki mimi tunafanya kazi na wao, kumbe wana miradi huko hawezi niambia. Barai. Bara. Hatuna shida na wao. Tukule pamoja. Tuchane pamoja, tukunywe pamoja, but hawezi niambia. Jamani, ule Mungu wangu nisaidie. Nisaidie. Mambo haya.
Unajua hiyo itakufanya changamuka, tupige kazi.
Sawa, ni sawa. Sio ni aje?
Nini? Poa.
Ai, mbona umeboeka brother?
Nini unaboeka hivyo? Acha kuboeka. Akiona changamuka, ni nini? Ni hali ya kazi.
Changamka brother.
Ni nini inakusumbua hivi?
Mbona umeboeka hivyo?
Sisi wacha niwaambie ni mambo weka kweli. Yaani mnapanga mambo yenu. Tunakaa pamoja, tunafanya kazi pamoja, mnapanga miradi yenu huko. Amuniuzishi. Mwajuanje ningechangia.
Hapana, hapana.
Mwajuanje ningechangia.
Ni ukweli ndio, ni siri, ndio, sio siri, siri. Hizi vitu utakuja kujua baadaye, lakini si naweza nikakwambia kitu ambacho sio kile. Unaona? Hakuna So tulia.
Hiyo si fair. Hiyo si fair.
Leo lazima tununulie nyama John.
That's not fair. That's not fair.
Sawa John.
That's not fair. We are sleep together.
Hello Ben.
Hello sir. Hello boss.
Wewe uko wapi?
Niko kazini hapa.
Haya, nakuhitaji hapa kwa ofisi yangu saa hii saa hii.
Ndio boss. Sawa, nakuja boss.
Nasikia? Haraka.
Bosi anakupigia simu.
Sawa. Kwani hapa ndani kuna makamera au?
Nimewambia hizo mambo ya siri zenu.
Fanya hivi, hebu fika uone venye anakuambia tafadhali.
Nini?
Hebu tuendelee mimi.
Yote ni sawa tu.
Sikiza.
Hata mimi Mungu atanipa miradi mingi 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 tu na myaona.
Sikiza brother. Mimi ni rafiki yako wa ndani, lakini acha tu nikwambie kusema ukweli. Hata pia mimi Beni amenikosoa.
Vipi? Vipi na mnapanga mambo yenu?
Nasema aje? Ati tulikuwa tumeanzisha mpango wa kujenga boma. Nimeshamjengea, lakini yeye ikifika kwangu anasema penye wamepata mshahara wachane na hiyo.
Wewe sasa.
Ati
Sasa wewe ndio ulikuwa umemjengea kwanza.
nilikuwa namsaidia kujenga.
Na hiyo mambo yote mmefanya bila mimi.
Shemeji, ai, habari yenu? Ya masiku.
Salama sana.
Mbona siku hizi?
Mbona maneno zako hata karibu nienda mbio sasa.
Ah, mawazo, mawazo.
Hadi
Hali njema. Mbona siku hizi hamtutembelei?
shughuli.
Shughuli zipi?
Kaka.
Na wewe Sam?
Kung'ang'ana tu. Sasa unajua ni hivyo tu sasa.
Oh. Ni sawa. Mtatutembelea?
Tutatembea.
Atembea.
Ah, karibuni nyumbani.
Haya sawa. Haya salimiana.
Sawa? Haya.
Karibu.
Sonko ndiye amenipigia simu. Unajua simu zake zinakuanga na shida kidogo. Sasa ndio maana unaona
Lakini leo mguu yake kuna vile.
haiko mahali. So naweza nikamwona. Tafadhali.
Mwone tu.
Yes.
Yes, boss.
Ah, Ben.
Yes, sir.
Habari yako?
Nzuri sana boss.
Ah, kazi inaendeleaje?
Kazi iko nzuri sana boss.
Wow. Mbona unafanana unauoga, shida nini?
Unajua boss, sijazoea ukinipigia simu nashtuka kidogo.
Nini nakushtua, una shida?
Sasa hapana boss.
Ama tena umezingua huku, unajua nyinyi mnafujo sana.
Hapana boss.
Okay. Kuna kazi nataka nikutume.
Ndio boss.
Ya kwa ufupi, si kazi ya ni hapa Nairobi, lakini ni mbali kidogo na kwako.
Oh.
Na unaenda promotiwa.
Promotion ni mzuri boss. Hata pia nashukuru boss.
That's why nilikuwa napanga nikutume mbali kidogo, but utaenda peke yako.
Sawa boss. Bali Nairobi?
Ya Mombasa.
Sawa.
Nini mbaya na A? A ni ya shule. Wewe ushamaliza shule tayari.
Ndio boss, lakini ni ukweli safari na kazi sijakataa. Lakini unajua ndio nimepata jiko juzi. Sasa unaona mke wangu bado
Sasa nikuulize, kazi na jiko inatokelezea wapi?
uoga. Ah.
Unapenda kazi?
Ndio boss.
Sasa Aidha nichukue mtu mwingine, unajua utakuwa umevutwa.
Sawa boss, acha tu niende mimi. Nisamehe tu kwa hili.
Okay.
Niende tu mimi, ndio boss.
Okay, sawa, twende kwa secretary yako kisha nimwambie kia kufanya.
Ndio boss. Sawa.
Sawa. Ningoje kwa secretary nakuja.
Asante boss.
Karibu. Okay. Suzy.
Naam boss.
Unaona ile mpango nilikuachia kuhusu Ben ya kwenda kwa ofisi Mombasa.
Naam. Yeah.
Fanya kila kitu haraka haraka, anakimbia kwake kujitayarisha.
Sawa.
Sitaki makosa mahali popote.
Sawa. Kila kitu itakuwa sawa.
Basi, mimi naishia, kuna meeting nyingine nimeitwa.
Sawa.
Tutaonana star, tutaonana kesho. Ripoti ikikuja, niwekee tu pale, utanipea kila kitu kesho.
Sawa basi.
Sawa.
Sawa, safari njema sawa.
Haya.
Okay, mzuri sana boss.
Ben, umesikia vile mdosi amesema? Nitakutayarishia kila kitu, itakuwa sawa. Then unajua boss atakangi ufeli. So nitakutayarishia na nitakupatia kesho.
Sawa, lakini mimi naenda mbali safari, alafu sijui sasa nani atalinda mke wangu. Si unajua ndio nimeoa juzi bana.
But si kazi ndio unatafutia sasa bibi ili wapate unga angalau.
Ni kweli, itabidi niende tu. Acha nikimbie nikajitayarishe, alafu kesho nitakuja tu kama ziko tayari, unanipea mimi nasafiri.
Sawa.
Sawa? Bye.
So John, mimi sijafurahishwa kabisa. Sasa John, nisikize tu. Huyo John Benny hajanifurahisha.
Kwa nini?
Unajua tulikuwa tumeanzisha miradi ya kujenga boma. Tulianza na yeye ndo tumalize tukuje kwangu.
Aha. Aha.
Sasa wamekata mishahara kwa kampuni.
Yeah.
Mbona sasa anasema mimi nikae kwanza tusimamishe hii miradi, yeye akae na bibi yake. Hilo jambo
Kwa hiyo mradi ni wewe uli finance in short.
ya nilikuwa namsaidia kujenga, tukimaliza kwake kuje kwangu.
Eh. Okay.
Unaona?
Aha.
Lakini sasa yeye saa hii yake imeisha tayari kukuja kwangu.
Yake imeisha already tayari.
Kukuja kwangu sasa anasema ati anataka kutuachie kwanza hapo miradi.
Aha.
Sijafurahishwa na hilo jambo, na huyo mwanamke wake ndio nitadili na yeye.
Mwanamke bibia.
Huyo sasa nitafanya revenge kupitia kwake.
Oya, kama imefika mambo ya mboma ya mtu, mimi sipo.
Wewe usijali, wewe niachie yote.
Wa, sipo mimi. Wa.
Juu sasa bana nitafanya aje?
Mimi sitaki hiyo siwezi ingilia. Kama ingine ya Mungu nihusisha, sasa hii ingine siwezi ingilia.
Mbona mimi nitafanya?
Ah ah, mambo ya mboma ya mwenyewe.
Mimi nitafanya sasa, nitafanya aje?
Na mwanamke wenyewe hapana.
Juu hata akiwa wewe
Mimi hiyo usinihusishe hata kidogo.
nifanye pesa zangu zinaendea hapo, mshahara tukikata, ati tuseme
Tufanye nini? Pengine muongee na yeye venye mtalipana. Lakini mambo kuniambia utafanya revenge na mke wake.
huyo ndio revenge, sikudanganyi.
Eh? Salale.
Haya, wewe subiri, subiri uone
Mafumbo haya. Ha? Sasa nakikuja kujua.
hiyo shauri yake.
Eh.
Mimi amenifanyia hiyo ni hasara tupu.
Basi muongee na yeye tu akulipe pesa zako.
Beni akijua hawezi.
Hata lipa. Mwacha nikwambie. Mambo na bibi ya mwenyewe mimi sipo. Sawa sawa.
Kwa nini sasa?
Count me out.
Ah, we mbona uko na ufala? Mimi nakuelezea kitu.
Ah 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 ah.
Mbona wewe?
Ah.
Sawa. Beni atajua tu. Sawa.
Mume wangu, habari?
Asante sana bibi.
Mbona uko kwenye moza?
Sawa. Niko sawa. Ni vile hali ya saizi iko hivyo.
Iko aje?
Unajua nimetoka kazi. Kuna bosi ameniambia mawili matatu, nije hapa nijipange.
Ujipange, kwani kumetokea nini yenye unajipanga?
Eti nichukue vitu zangu ambazo naweza safiri nazo, manguo, nini.
Unasafiri Mombasa?
Anatuma Mombasa kwa sababu safari ya wiki 2. Sasa mimi shida nitafanya nini?
Mombasa unaenda kufanya nini?
Kikazi. Naenda kikazi. Sasa mimi hata nilikuwa nimeshakataa mimi kwa upande wangu.
Kikazi?
Nilikuwa nimeshakataa kabisa. Akanikaza sasa kulingana na vile sasa sijui umeonaje. Mimi roho yangu imekataa.
Si wewe tumeona tu juzi. Mara cheo, mara unatumwa. Ni wewe tu peke yake kwenye hiyo kampuni.
Tutafanya nini? Sasa wameshasema, washasema. Huwezi enda pale uambiwe useme eti sitaki kutumwa. Utaambiwa haya kazi yako pia imeishia hapo mpenzi. Na mimi nilijaribu akakataa. Sasa mimi nimekaa kuangalia tu. Nimekuja kwako at least unipe mawili matatu mpenzi. Sasa mimi nashindwa nitafanya nini?
Lakini mume wangu, hii kazi ndio imetusaidia sana.
Unatupea mawaidha gani? Najua imetufikisha hapa lakini sasa how nitakumiss na hata miezi 3 ndio hizo zinakaribia
Mpenzi wangu, unaniamini?
zaidi tena.
Nami nakuamini. Sasa kama hii kazi ndio kila kitu hapa, tafadhali jipe nguvu, jipe moyo, eh? Furahia, changamka. Ni wengi ambao wametamani waende Mombasa lakini hata hawajafika, hata mimi huko sijakanyaga. Eh? Afadhali huko utafika wewe, utakuja kuniambia vile kuko. Changamka, amka twende tukapike. Leo tunapika nyama, tunapika pilau.
Sasa tusaidiane kupika.
Njoo njoo.
Unaniambia safari?
Safari enda. Mimi nitabaki salama, si ndio?
Mali yangu sitalinda.
Nitalinda vizuri. Twende basi.
Sasa acha nipigie John. Huyu John najua atanisaidia katika haya maneno. Ndio nikitumia John atakuwa rahisi kuongelesha huyo mwanamke, hata kuliko niongee sana. Mbona nisichukue simu nipigie John? Hello John.
Sema bro,
Hey bana, ni wakati wa kazi. Uko wapi brother?
kama ni mambo na bibi ya Ben usiniambie, sawa?
Acha kukasirika hivyo brother. Ni sawa. Sasa sikiza, nisikize vizuri brother. Niko na kitu nitakupatia.
Ndio.
Naomba ukuje nikwambie.
Ah, naja sahi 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 sahi. Kama ni deal sawa.
Aya, sawa sawa.
Haya. Okay. Subiri kidogo tu.
Sawa, na usikasirike tafadhali.
Haya.
Asante. Na najua tu. Sawa tu.
Wow. Kama ni deal nimechangamka sana. Hey.
Hey! Na huyu John kwanza hiyo muda yote hadi saa hii hawezi hajakuja, kwani anafanya nini? Eh? Hey bana, ananichelewesha. Acha nimsubiri. Ai, Mr. John, umefika bana.
Karibu.
Hiyo muda yote.
Ah, leta hizo madili.
Hizo deal ziko.
Sema.
Sasa ni kuhusu ile mpango.
Mpango gani?
Ni kuhusu bibi ya Ken bana.
Tena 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 umeleta mambo ya bibi hapa, ya Beni hapa.
Tulia brother, tulia.
Hiyo ndio deal. Sasa hiyo deal inaingiana aje?
Hivyo. Jamaa amenikosea bana.
Sasa uliniambia na mimi nikakwambia sitaki hiyo mambo.
Nataka mke wake.
Kama ni mambo na kuhusika na mambo ya boma ya mtu, mimi sitaki. Mimi na heshima zangu na boma za watu. Kwa hivyo mimi kama hiyo ndio deal ulikuwa na sasa hata hiyo ndio ulikuwa unanitia sasa. Hiyo tu.
Nisaidie bana.
Pesa yako umepata, kila kitu iko tayari. Kama
Nasema ni mpaka
kila kitu iko hapo, vile boss alikuwa ameagiza, nimeziweka zote hapo.
Sawa.
Naam.
Wacha sisi tuanze safari sasa. Unajua Mombasa si karibu.
Sawa. Sawa, safari njema.
Okay.
Sawa.
Okay, bye.
Suzy.
Naam.
Usha Bena shafika hapa?
Alikuja asubuhi, nikampatia barua zake na ataanza safari.
Saa ngapi? Leo jioni. Na hiyo pesa ulitoa?
Naam, nimempatia kila kitu.
Okay. Sawa. Mimi natoka. Nataka niende gym kidogo. Wewe endelea na kazi. Mtu akifika namtafuta, sema nimetoka. Ripoti akibaki hapa kisha andae kila kitu kesho asubuhi.
Sawa, bye.
Bye, kazi njema.
Sawa.
That seems to do the trick. Or not. Let's call it a draw.
Ben. Hello Ben.
Hey, Sam.
Ah, poa sana mambo.
Yes, brother. Habari ya leo?
While on the southwestern point of Africa, at the Cape of Good Hope,
Salama sana. Habari ya kazi?
Ah, kuko salama, kazi inaendelea poa.
Okay.
converge.
Mimi nitarudi tu lakini bado bado.
From the east, the warm Agulhas Current washes down from the Indian Ocean, while the cold Benguela
Sasa nataka kutumia pesa fulani hapo
Ehe.
Current rises mainly from the deep Atlantic.
ili umpelekee wife wangu, najua saa hii ako kwa hali mbaya.
Their battle brings unusual weather conditions and penguins.
Si unajua simu yake iliharibika. Sawa brother. Usijali. Thank you.
Okay, haina shida brother. Haya sawa, tuma nimesubiri. Haya sawa. Cha tume hizo. Sasa ndo nitaanzia hapo live na yeye bibi.
Their ancestors traveled a long way from their home in the Antarctic.
Oh yes.
Acha tume hizo pesa niende nikatie nazo bibi yake. Ha, sawa, hizo ndo nitaanza nazo. Ah, dili imeivana. Huyo sawa, asante.
Taje sijui apokei. Si mama. Mombasa safari ni ya raha. Mombasa si ni ya raha.
Ah, huyu naye nini mbaya na yeye? Kunisumbua mimi.
Mbona apokei simu? Sasa shida ni nini tena? Hebu nimpigie tena ama ako mbali? Inaweza kuwa ako kazini. Pigie tena. Mombasa kazi ni ya raha. Kama huwa yanafurahisha. Mombasa kazi ni ya raha. Sema apokei simu. Sasa sijui itakuwaje? Ama nitampigia John. Lakini acha nisubiri, maybe anaweza kuwa ako mbali. Kai. Please.
Hello.
Hello? Secretary.
Naam boss.
Hebu kuja kwa ofisi yangu kidogo.
Sawa. Naja sahi.
Okay, sawa. Yes, come in.
Habari boss.
Ah, poa, mambo?
Poa sana.
Kidogo tu. Okay. Suzy.
Naam.
Mbona Beni amekaa sana?
Nilimpatia barua akasema ataanza safari jana jioni.
But kuhusu vile alienda, masiku nilimpea zimepita siku 2.
Naam. Labda nimpigie simu nimuulize.
Wewe kumpigia no. Acha mimi nimcall, sawa?
Sawa basi.
Okay, endelea na kazi yako. Kazi koje?
Iko poa. Mushkil tu kiasi but kuna clients tunashughulikia.
Okay, kuna ripoti yoyote inabidi unipe?
Amna kwa sasa.
Okay, sawa, endelea na kazi yako.
Sawa, asante.
Karibu.
Hello boss.
Mr. Ben, habari yako?
Mzuri sana.
Mbona umepitiza masiku ambayo nilikupea ya kampuni?
Ni ukweli lakini sasa kulikuwa na shida huku ndio maana nilikuwa nataka kutoka kesho asubuhi.
Siku 2 ni nyingi, unajua kama unahitajika hapa.
Ndio boss. Kazi ilienda mzuri. Ripoti ya mwisho ndio napeana leo.
Oh, kesho. Sawa, harakisha sana juu kuna kazi zingine nataka kupea tena.
Ndio boss. Okay, sawa sawa. Niko sawa boss. Asante.
Sawa.
Hey, John. Niaje?
Siku hizi ni hivi.
Niaje?
Hivi. Aleteni udaku.
Umepotelea wapi?
Mimi niko poa.
Unaendelea aje?
Tunaendelea salama sana.
Eh. Ben anaendelea aje?
Ben Siza Ben yuko poa lakini alienda mahali, alienda job.
Alienda job wapi?
Mombasa, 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 Mombasa ya.
Hey, mara hii ni za Mombasa.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Alienda Mombasa kufanya nini?
Si job.
Hey, sahii ni League 5, si League 10.
Ai.
Job alipata cheo?
Ya, hiyo ni kama unajua sasa mtu si ni cheo si ndio Kwani kuna mbaya tukata
Habari ndio hiyo. Alifanya nini? Alipata cheo. Ehe. Sasa anatoka tu huko tu ni majuu majuu majuu, hakuna kutugotea hata.
sasa mimi niko hapo si Ben alitoka
Kutulamba tu na uchafu ya gari na tu.
Hey, nani Ben ama mimi?
Ndio hiyo.
Ben.
Hey, ajarudi hata si hoja afanye job alafu kama promotion ikipata mtu ni poa tu.
Eh.
Ah,
Ya.
Na nilisikia siku hizi Sam tu ni huko tu huko tu huko tu kwa Sara kwa Sara.
Sana.
What is not happening?
Kwani sasa anaenda huko?
siku hizi amejaa gari, ameparara tu.
Hey! Ndio hiyo sasa, habari ndio hiyo. Ndio hiyo.
Na mnanioji nini?
What's not happening?
Hakuna cha kukuoji.
Mimi si mtu wa undaku. Sasa hebu nielezeni ya Sam.
Ah, ni kama unajua, hebu tueleze vizuri.
Nielezeni ya Sam.
Tuambie, tuambie.
Brother, unabidi utuambie, tueleze.
Aje sasa unajua sasa mmeingiza Sam katikati.
Tueleze. Huyo ni kama kuna kitu anajua.
Unaficha, unaficha.
Unatuficha.
Sifichi hebu nielezeni
Tueleze, tutakubaia
Tufiche.
Samu ana shida huko.
kitu, kuna kitu tunaenda kukubaia. Mzinga,
Takuletea bas
Sama ati mzinga.
mzinga, mzinga.
mzinga.
Ya gani hiyo?
Tueleze.
Mnajua yenye natumia?
Ah, hey,
Ya gani?
Kwanza tutakuwa
tutakubaya, tutaiangusha mzinga.
Hey! Sasa ilikuwa hivi, wacha niwaambie. Lakini sasa hii maneno sitaenda.
Tu aki please, please, kindly, please tell us.
Ongea brother.
Okay, Sam alikuwa na mbili na Mbeni.
Deal tena na Ben.
Ya, ni kama muradi mimi sijui. Na hiyo sasa hiyo itakuwa yetu sasa kivyetu. Ashanilipa hata amenipea ndo.
Hey, amekupatia ngapi?
Amekulipa
Niseme kitu.
Hey, ndio hiyo.
Hela.
Ndio hiyo.
hela kama
Sasa
Hata mkinipatia muziki hata mimi nitaongeza ingine.
mangapi?
tutakuongezea. Sasa alikulipa hizo pesa ufanyie nini?
Niko loaded.
Alikulipa hizo pesa ufanyie nini?
Nienda ni unajua sasa nitafanya aje? Alifanya aje?
Aje, aje, aje.
Na msimwambie mimi nikienda mimi mwenyewe kama lakini hiyo siku mbali.
Eta story.
Lakini jua nipe hela, wacha basi na mimi siwezi fanya venye nataka.
Tupatie story, alikupatia pesa ya nini?
Niende nidanganye bibi ya Mbeni. Sala. Sala mmeonana naye recent.
Eh, eh.
Tumemwona.
Umeona?
Si ndio tunakwambia?
Sasa alinilipa. Niende nimdanganye. Nimdanganye kabisa ndani ya kutumwa kazi Mombasa. Ndio sasa nikamwambia sasa akaniambia sasa niende nimwambie, amenielezea kila kitu.
Really? Huh? Yes.
Atanilipa.
Wa? Na ukafanya hivyo?
Nikasema sasa bado.
Huwezi kosa. Huyu. Ah, wewe ni ule msee.
Haiwezi kosa.
Bado.
Wewe ni ule
When
Lakini si
msee.
it comes to money.
asa ni load.
Eh. Asha kuload.
Lakini sasa mimi si ni ya mjinga.
Si pia wewe ulitaka, pia wewe pia ulitaka kuwasha hizo vitu.
Belt ya mjinga. Si unajua anataka niende nidanganye bibi ya Mbeni. Ako na wasichana Mombasa, si ati alienda hata si Mombasa alienda
Aha. Really? Eh.
Alienda
wasichana.
Hey. Mama, mtafanya maneno.
Sasa hiyo sasa ndio Sam dia sasa hiyo ndio. Na ashanilipa. Hiyo mzigo mnatoa saa ngapi?
Hey.
Mimi nitarudisha, niko loaded.
hiyo maneno, je, hiyo story?
Wawa, hiyo maneno kweli je, hiyo story? Hata tunashangaa. Kwani kunaendaje?
Sasa mmeniambia.
Sielewi, sielewi.
Eh.
Sasa nyinyi sasa
Mbona ulikuwa
Hatuelewi sasa hii.
nyinyi ndio
umetuficha hii story?
Mbona ulikuwa umetuficha huo muda yote?
hata twende sasa, hata twende hata hiyo story ina bamba.
Hiyo story nayo hapana.
Mnielezee ati Sam anashinda huko nje.
Hehe. Hata tunataka hata
Anashinda kwa Ben aje. Ya?
Manze, yani
Sasa hii story hata mnanibamba sana. Sasa Samu anashinda huko.
Achia nashinda huko nakwambia. Sasa Samu huko ni huko ni huko ni huko.
Sasa unajua sasa mimi anataka
mimi niliona Sara nikashangaa.
Nini?
lakini ameboeka
Eh. Eh.
Anakaa tu hivyo amepiki yani.
amepi.
Ai.
Eh.
Unasikiliza
Hata naenda kumtembelea hata. Unajua hata hiyo nitamuelezea sasa. Unaenda kufika pale sasa hii unajua hii. Umeniagiza simu ya Ben nani?
Peter.
Kwa Ben kulikuwa hapa ama wapi? Hey, unajua huyu rafiki yangu mpaka nimtafute bwana. Hajarudi job. Hata mdosi ana shida hapa kuuliza vipi vipi hajafika. Lakini ni pale, ni kama pale mbele. Si ni kama ile mbele. Wacha niendelee.
Hawa sasa ni wachoro.
Nafikiria kwa mbele ni pale. Pale pale pale. Hata leo hata bibi yake anjue. Nisipopata pen, nipate pen wote mpaka wajue. Nadhani ni hapa, ni hapa, sijakosea sana hapa. Ha? Ni hapa. Si kuna kamuto hapa? Oh, ni hapa, ni hapa.
Umenitendea mema Baba, nashukuru. Wewe ni Mungu wa milele, nasema asante. Umenitendea mema. Karibu
Oh.
shemeji, karibu.
Karibia.
Karibu kiti shemeji, karibu.
Nataka nikwambie mimi shemeji yako.
Lakini wewe rafiki ya mume wangu.
Rafiki. Mimi si shemeji yako.
Ah, sawa basi tuache hayo. Nikuazime nini?
Ni naomba tu maji.
Maji ya kunywa tu. Ah, shemeji na wewe nawe.
Itanifaa.
Haya, karibu.
Shemeji, nimekaribia.
Aha.
Ila naona umeamka. Umefurahia.
Ah, si ni mume wangu ananilisha vizuri.
Sasa kuna kitu kimenileta huku.
Nini hiyo?
Shemeji. Sijui nikwambie ila naogopa.
Ah, usiogope, siwe ni shemeji, niambie nini mbaya?
Nikuulize, Beni yako. Shemeji, kwanza Beni yako wapi?
Ben alienda safarini.
Ako safari ni wapi?
Ah, ndivyo, si alienda kazi Mombasani.
Ai, ai, ai. Na pia ukaamini.
Kuna nini? Mume wangu alienda kazi. Na hiyo kazi ndio inatulisha kwa hii nyumba.
Huyu Beni akaenda kazi.
Si mimi niliona karatasi zote za kazi.
Wapi? Shemeji. Ila sifai kukuita shemeji venye nimekuambia huyu ni rafiki yangu unanifaa.
Na kufaaje?
Acha nikwambie. Beni venye tunaongea hivi saa hii, ako Mombasani anakula raha na mwanamke.
Mke yupi ambaye ulimwekea kule Mombasani?
Beni jamani. Unaweza niamini?
Siwezi kuamini, mimi naamini kwanza mume wangu. Mbona nikuamini wewe?
Sasa nisikize vizuri. Si unajua John?
Namjua yule ambaye nilipatana na nyinyi barabarani.
Ya kabisa, si unajua Beni? Na si unanijua? Shemeji, mbona nikufiche?
Wewe nakuona penye unaelekea si pazuri. Ai, ati wewe ni rafiki ya mume wangu. Umekuja kufanya nini hapa leo basi?
Najua.
Fanya hivi. Nipe haya maji hata sita.
Sikize.
Before niweke maji hapa huko umetoka.
Nisikize vizuri.
Oh, bado umengoja. Fanya hivi. Hakuna mambo ya urafiki.
Sikia.
Leo sikutaki kwa nyumba.
Sikia ngoja.
Toka, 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 toka.
Huyu
Toka, ondoka. Sikutaki. Marafiki, marafiki kitu gani? Siwataki. Kwendeni huko. Yaani hakuna moja wakati mzee wangu ametoka ndo anaanza kunisumbua. Ai, mzee wangu atarudi lini?
Why 5 3 gani hapa?
Ah, nini tena umerudi? Umerudi unataka nini?
Ah, shemeji nini baya? Ni mimi.
Ah, ni wewe. Nilikuwa nadhani yule mjinga amerudi.
Mwenyewe. Ah, nini baya?
Yule rafiki yako Sam, yule mjinga.
Na nini baya? Nini baya? Nini baya? Nini baya? Ni mimi mwenyewe.
Shemeji, mimi sijui nifanye nini.
Ni mimi. Okay, keti chini, keti chini, keti chini. Nielezee, ni nini baya?
Shemeji, rafiki yako Sam.
Nini baya?
Mbona anakuja kumwari?
Acha nikupee maji utulie. Acha nikupe maji utulie. Shika, shika. Tulia. Relax, relax. Kosa. Nielezee nini mbaya?
Rafiki yako Sam ametoka hapa. Yeye sijui nini imembeba imemleta hapa. Imagine anadhania mimi ni kahaba. Haezi ona bwanangu ameenda kazi anakuja kunitongoza. Kwani mimi nakaa kahaba?
Sawa, relax. Amekuja hapa akwambia yote.
Mimi nifanye nini?
Akwambia hiyo yote. Sasa huyu Sam pia ako na maneno.
Maneno yapi tena?
Amenituma mimi mwenyewe mimi, ashanituma.
Akakutuma nini?
Nikuje nikudanganye Ben hajatumwa kikazi Mombasa.
Ah, ndio kwa maana hapa ameniambia kuwa hajatumwa kazi.
Mimi mwenyewe sasa. Yeah. Amekuelezea hivyo.
Ndivyo.
Mimi amenilipa, amenionga, lakini mimi siwezi fanya hiyo mambo.
Una uhakika?
Unajua hiyo ni heshima hiyo. Sasa Ben, kusema kweli alitumwa na bosi wetu Mombasa.
Mombasa.
Kama amekudanganya, hiyo sasa ni udanganyifu yote ya ukweli kama akona zake hapa. Mimi sijui kwa mbona sasa unafanya hivyo?
Asante, akina kwambia ubarikiwe. Mimi hapa nimebaki najiuliza ni ukweli ni uongo, nifanye yapi? Haki, asante. Kweli wewe ndio rafiki mwaminifu.
Unajua tunasumbuana naye muda mrefu akiniambia tu hii mambo. Lakini kusema ukweli Ben alienda Mombasa alitumwa na bosi yetu mimi mwenyewe mimi. Unajua mimi sitakangi mambo. Na nikamwambia mimi na heshima na mama za watu. Mimi nikamwambia hivyo, aliniambia hivyo. Sasa ndio nimeona wacha nikufafanue kama nimepata na hiyo hasira yote hii.
Nimekupata hivyo kama ndiye amekuja kujileta. Juu mimi amenijaribu nikuje nikudanganye. Mimi nikakataa. So kumbe amejileta yeye mwenyewe. Sasa shemeji, hata ile kitu ilikuwa imenileta hapa ni Ben amepitisha zile siku alipatiwa na mdosi. Hajafika. Sasa hiyo hata ndio ilikuwa imenileta hapa.
Lakini kama mi mke wake naona labda ni safari. Labda bado ako njiani anakuja.
Oh, sawa, hiyo hata ndio tuna, lakini sasa kama hajafika ndio ilikuwa imenileta sana sana, ndio nijue kwa nini hajafika na simu yake haingii kitu ya kwanza. Umempigia?
Bado simu yangu ilikufa.
Ilikufa.
Ehe.
Sasa hiyo ndio sasa wacha tu hope atarudi. Atarudi juu hata mdosi ameshangaa.
Sasa wacha tumwombee, lakini mi naamini ako barabarani hivi karibuni atafika nyumbani.
Na tumuombee mema. Wacha tumuombee mema. Hiyo ndio ilikuwa imenileta cha muhimu, unajua yule ndugu yangu. Ya, mpaka nijue kama alifika. Ya, hiyo maneno sasa ndio ilikuwa imenileta hata. Lakini najua tutaongea na boss, najua boss nitamwambia nimefika kwake. Tu hope tu ako njiani anakuja, si ndio?
Ni sawa. Haya, nikutayarishie nini?
Mimi niko salama, mimi niko sawa.
Una hakika?
Eh, niko sawa.
Ai.
Hiyo sasa cha muhimu umekuwa sawa, si ndio? Umekupata na mahasira lakini sasa relax, wacha tuombee Ben arudi, si ndio? Mimi niko sawa sana.
Sawa.
Niko sawa.
Asante.
Nitajua Ben akikuja tutaandaa karamu tukule, akifika hivi sasa sitakuwa sawa.
Haya. Haya. Ni sawa.
Ah, sawa.
Haya, wewe fika salama basi.
Haya, nashukuru.
Na ubarikiwe.
Nashukuru. Nashukuru.
Asanti.
Tuzidi kumwombea afike, then akifika tutakula.
Ni sawa.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Haya, bye.
Bye.
Okay.
Marafiki wazuri hao. Wajinga wale wapotelee kule. Mme wangu, chagua marafiki vyema.
Femi, ndole meja, ndole meja. Si unaona vile tuchapiana naye.
Hey! Ndio ule na kitambi.
Ishia, ishia, ishia.
Hey, aha. Ai, mnatufanyia simujionyeshe. Twende. Aha. Ha. Acha nione nani atawezana sasa.
Okonko pole nimekuja ghafla.
Aha.
Ni vile wewe ukuwa umenibamba.
Femi One pia kwangu we ni msoo, kwanza vile ulituosha kile basi ya ligi so.
Nakupenda manze, wewe ukuwa humble.
Asante.
Legend, kwangu wewe ni icon.
Hey!
Stori za icon kwanza weka mbali. Femi One mkwa nimekutamani.
Okonko umeanza kunichocha.
Azi.
Ni show, ni wapi uliniona?
Femi One Bounty Bamba kwa Instagram nikichekizo mapaja.
Eh? Okonko na kitambi utawezana?
Tawezana.
Nikikupea utawezana?
Tawezana.
Manze Femi One nikikupata nitakupenda kama vile napenda tamba.
Okonko na kitambi utawezana?
Tawezana.
Nikikupea utawezana?
Tawezana. Manze Femi One nikikupata nitakupenda kama vile napenda tamba. Iko haga yako iko umenipenda kama nyumbani na mwiko.
Meja umeanza kuniflata, unataka kunikula kama plata.
Hiyo kifua nataka kuichambua, nataka kukulamba mpaka ushindwe kupumua.
Kidisai umeanza kunibamba, nikikupea usiende kutangaza.
Hiyo ni siri, ngapi namba, sitaambia mtu, sitaambia hata King Kaka.
Wazi. Haina noma leo.
We John, kwani pesa yangu yenye ulichukua ndio umekuja kununulia naye hapa wanawake masoft na mabia?
Mzee? Ngoja chill, chill, bro, bro, bro.
Na unaenda nini? John?
Unaniletea ujinga umetoka wapi?
Hebu John,
Ngoja, ngoja.
Wewe kwenda huko.
Umetoka wapi sana?
tafadhali
Wewe kwenda huko.
naomba mnisikize. Pesa zenye mnakunywa hapa ni pesa zangu.
Tunakusikiza ni Chill na tunyamaza.
We John,
Ngojeni, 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 ngojeni.
Wase ni aje? Wase ni aje? Hebu tutoe mtu nje.
Ngojeni. Ngojeni.
Anatuwestia time na starehe zetu.
Ngojeni, wewe. Hebu nikuulize.
Tuondokee. Hebu atoke, anatuwestia time.
Sam. Sam.
nataka John, John,
Sam.
John, out.
Sam.
pesa zangu.
Wewe ndio mjinga wewe. Wewe ndio mjinga. Kababa, wewe weka wimbo.
Napenda machali wako na swaga, nikicheki fashion yako hapana.
Ah, achaneni na huyo bwana. Sasa analeta ujinga gani?
Femi One machali loko loko ni loko tu, lakini hawana kakitu.
Ai. Ati amenipea pesa.
Nataka kurombosa hadi chini.
Sasa ni yeye. Cheza yeye, achana na yeye.
Nataka kuiokota huko chini.
Unataka nini?
Napenda kupakwa Gengetone yekwe.
Eh?
Siteti napenda
Eh?
Eka gengetone, gengetone.
Sasa che. Sasa tuende.
Gengetone. Gengetone.
Tuende tuende.
Nakudai juu umetoka ghetto na we ni manzi hardcore, manzi mathongo.
Achana na huyo.
Okonko na kitambi utawezana?
Tawezana.
Nikikupea utawezana?
Manze Femi One nikikupata.
Nakupenda kama vile napenda tabla. Sikiza muziki ama tutasikiza huyo? Ama niende mimi?
Ah, ana ujinga.
Niende. Niende. Weka rege Ah, weka.
Ndio hiyo.
Ama ni jam. Jam zangu jam. Wacha kwanza niwekelea. Hey. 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 Todo. Hey! Ndio hiyo sasa. Hey!
The board is invited.
Mtu anakuja hapa kutuambia. Tuambie siku ndio.
Kwani naicheki ndani ya sinema.
Basi. Basi. Basi.
Big bang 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 bamboo. Buzz, big man buzz. Buzz, big man buzz. Buzz, big man buzz. Big bang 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 bamboo.
Nikucheki toka zamani, tunataka habari.
Waliosafiri wamerudi.
Amen.
Wenye walitoka mtaa mbali sasa wamekuja.
Coast inaonekana ni nzuri kwako.
Yes, unaona vile tumeng'ara bwana.
Yeah.
At least.
Naona uko poa.
Safari ilikuwa mzuri.
Ah, yeah.
Nimeleta kila kitu. Hizo zote, kila kitu. Hii ni ile ya cheo, hii ni ile ya cheo ya zaidi.
Hey.
Sasa hivi nimekuwa mwenyeji.
Naona mambo imekuendea vizuri.
Oh, overall just calls by tena.
Mungu akikuamulia wakati wako ukifika.
Bosi yuko?
Sawa, acha tuende kwa boss tumpelekee.
Atafurahi.
Leo mood yake iko poa.
Oh.
Mola amenipa sauti niimbe, kuimbia wewe. Woman of my life, baby mama, nakupa mabawa fly. Nani atadaka sina kipime, unadhani moyo wangu usije kunitupa wewe.
Yes.
Bari boss.
Ah. Poa. Wow.
Nimekuja kukujulisha Ben ameleta documentation zake hizo zote hapa.
Ben,
Yes, sir.
you are back.
I'm back now, my boss.
Good. Good work, huh?
Thank you, boss.
I'm happy for you.
Thank you, sir.
So, from today, I'm very much happy. Unaona ile office, hii office hapa?
Naam.
Kuanzia leo hii ni ofisi ya Ben. Kuanzia leo ni ofisi yake. Sasa hii hatutamtuma safari.
Sawa.
Sasa hii tuko hapa pamoja and kwa kazi amefanya hata sijaona vizuri, nitapitia baadaye. We have to make something good. We have to enjoy, we have to celebrate.
Okay.
Okay?
Sawa.
I'll give you a call you guys, then tupatane mahali tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi yenye Ben ametenda.
Oh.
Thank you, boss.
Ben, go and meet your family. I'm happy for you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Nice to be a good boy.
Thank you, sir.
Welcome. Secretary. Unaweza funga pia uende kupumzika, uende home.
Sawa, thank you boss.
Karibu.
Sina kipime, unadhani upole wangu, usije kunitupa wewe. Sina mwingine, sijabadili chaguo langu, moyo wangu nakupa wewe. Chocolate nywele laini, lips mafuta,
You are design, eh?
Ukipenda wachafu tutakutana.
Hi guys.
Hey, DJ.
Hi guys. Hi. Thanks for coming. Kindly, the party is over.
Why?
I'm having my visitor.
Oh, shemeji, pole pole pole, umenipata kwa muda mwingine, lakini niombe msamaha, siku nimeingia hapa, sawa?
Sawa tu.
Eh, nenda hata nilikuwa naenda zangu. Sawa, si ndio?
Thanks. Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you.
Sasa shemeji, tutaongea, sawa?
Thank you.
Haya, ni sawa.
Tutaongea. Haya.
Thank you. Thank you.
Sawa, karibu. Nishukuru.
Yes. Hi. Habari.
Mimi habari zangu si nzuri.
Hai, mbona una huzuni?
Mimi ni haya maneno ambayo Sam amekuja kuniambia.
Hai, kabla uniambie hizo maneno, nilikuwa nataka kutoka. Nikanipeleke pale nikajiandaa.
Hapana.
Ngoja kiasi, ukanipeleke, siwezi ongea na nimeshinda hivi the whole night.
Siwezi toka.
Aki tafadhali. Punguza hasira na ukanielewe. Niingie mle, tuingie mle ndani ndio utanieleza.
Bye. Baby. Sweetheart. Baby.
Simu hana. Itabidi nimtengenezee simu yake. Sijui. Niache. Acha ningojee tu.
Sara, ulikuwa waongea nini?
Yeah. Nilikuwa nakwambia kuhusu wale rafiki wa Ben. Sam amekuja kuniambia kuwa bwanangu huko ameenda na mpenzi kule Mombasa, si kazi. Sasa utanisaidia vipi?
Ai, mimi Sara, acha kupeleka maneno speed. Mimi kulingana na vile nasoma bwanako, bwanako ni mtu mwaminifu. Bwanako ni mwaminifu dada.
Mwaminifu aje lakini
Nini ya kuasha? Mimi sioni kitu ina.
ni umbea ya wanawake huku mjini, mimi imenitisha.
Sara, wacha nikuambie, achana na mambo ya umbea. Kwa ndoa achana na mambo ya dada. Achana na mambo ya marafiki. Achana na mambo ya mafamilia dada. Achana, ndoa ni wewe na mume wako. Mume wako kwa kutoa kwenu kwa kuleta hapa. Ndoa ni kuvumilia dada, vumilia. Huku nje wanawake hatuna mabwana. Tunatamani kukaa na bwana. Sisi huku nje tunajua umuhimu wa bwana ni nini. Shikilia bwana wako, hakuna bwana mwema. Ni wewe kupiga tu magoti kuomba Mungu. Ili hali mimi najua mume wako ni mume wa ukweli, mwaminifu kabisa. Hata kusikiza za watu. Tulia. Hasira ya nini dada?
Sawa. Asante.
So unaendelea aje? Ulikuwa umeamua aje kwani?
Nilikuwa nimeamua nifunge virago niende nyumbani kwa sababu mimi nahuzunika sana. Kwanza amepitisha siku mbili.
Hai Sara, usihuzunike, usihuzunike dadangu. Hata mbona ukajiachilia hivyo? Hebu jing'arishe.
Nakwambia stress itanimaliza.
Kwanza akikuja nyumbani, mshike vizuri. Mweke hapo kwa hapo. Mshike, mwongeleshe kitaratibu. Bwana mwema anatoka mbinguni. We mke mwema unatoka mbinguni. Mungu aliweka pamoja. Shika bwana, usijiachilie hivi. Unastahili uwe mrembo kupindukia dada. We ni mrembo, wapendeza.
Rafiki mwema kama wewe. Ningepata wapi? Asante.
Lakini nilikuwa nataka kutoka, nenda kwa ofisi. Sitani ngoja nikimaliza nikijitengeneza tutoke wote.
Ni sawa, lakini nimeshukuru sana.
Karibu.
Asante rafiki yangu.
Karibu.
Haya. Mume wangu.
Baby.
Habari ya masiku.
Ai, John kwanza salamu zake zilifika, mimi ndio nilikuwa na communicate naye zaidi.
Salamu zake zilifika.
Alafu sawa.
Sana. Yule mjinga ambaye unaitwa rafiki yako.
Si yeye ndio rafiki yangu hata zaidi kuliko
Hata usijaribu kuongea hivyo. Huyo si rafiki. Unajua alikuja hapa akafanya nini?
sijui mkenzo.
Alidhani mimi ni kahaba. Wakati ambapo ananidanganya huko kazini huko, anakuja kunitongoza.
Kutongoza wewe?
Wewe, hawa marafiki zako Unawaamini kweli?
Sam huyu Sam.
Mimi nakuuliza tu, hasa Sam yule ambaye unamdhamini. Unamwamini kweli wewe?
Mke wangu, kitu unachokiongea ni kweli ama?
Haya, sasa mimi sina hapo cha kujitetea. Lakini John atanisaidia. Yeye alikuwa shahidi.
Hebu sikia. Hata pesa nilituma Sam mara ngapi?
Sami alikuja kuniletea pesa, akasema kuwa ni yeye amenipa ninunue chakula ya nyumba.
Hizo pesa.
Mimi sikufahamu kuwa ni wewe ndio ulituma pesa hizo.
Hebu sikia. Nisikize. Najua nimetoka safari. Hebu nikuulize, umesema John atakusaidia?
Ah.
John atakusaidia.
John alikuwa mzuri. Huyo ndo rafiki. Lakini adui yako huyo ni Sam, ambaye anajipendekeza kwako, mnafanya miradi, mnaenda mbali, mnafanya nini, lakini huyo ndo bado anataka kunirejea mimi nikuwe mke wake.
Sam mwenye tunafanya miradi zote hizi.
Huyo tu mmoja huyo Sam.
Mwisho ananifanyia hivi?
Ehe. Mpumbavu huyo.
Kweli? Subiri tu. Nampigia John. Hello John. Yes, mambo? Eh, bana. Ya, nimefika saa hizi kitu kama nusu saa imepita. Sasa niko kwa nyumba. Ya, na nilikuwa natakaje hivi ukuje kwangu na kwa mnaonana na Sam? Unaweza fanya hivi, pitia kwake ucommunicate na yeye at least ukuje naye hapa kwangu. Na sijue kama na unaongea kama una sita sita. Sawa, asijue kama nimekuja. Okay, ni sawa. Kwa maana sawa. Haya.
Karibu, nani huyo?
Shemeji ni mimi John.
Ah, John, karibu.
Habari ya masiku?
Ah, nzuri.
Uko salama?
Aha. Karibu.
Niambie, niko salama mimi.
Karibu, karibu shemeji.
Asante, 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 asante.
Karibu kiti.
Yeah.
Ah, sawa.
Uko wengi?
Mambo.
Poa. Aha.
Nilikwambia shemeji iliisha.
Aha.
Saa hii najua
Ni sawa, karibu.
Sawa.
Haya.
Kabisa, asante.
Okay.
Sawa sawa. Siwacha nakuja.
Unakuja?
Eh.
Una chai nini?
Haya, mbio mbio. Haya, karibuni.
Oh, asante, asante, asante.
Haya.
Haina shida. Sasa siwasikia. Ben. Ben sijui kama alirudi, sijui ako aje.
Hafai kurudi. Unajua? Mstari
Ni kama dili yako imeingiana na Eh?
Sawa. Dili iko sawa kabisa.
Eh. Ah, lale.
Kwanza lete chai.
Chai, chai tu.
Sawa basi. Masiku lakini.
Mimi niko salama mimi.
Oh.
Ya kwangu mimi niko salama. Sisemei mwingine pengine asisemee.
Niko salama pia.
Salama.
Aha.
Nimefurahia kukupata.
Mhm.
Sasa najua huyu aliendanga hivyo. Sasa mimi niko sawa. Kuja na yeye.
Aha.
Si kila kitu kiko sawa.
Ah, sawa basi.
Maneno haya. Sasa mambo yenu na Sam umefikisha wapi? Ama ulishajipa?
Maneno yangu na Sam nilisema niyafikirie. Lakini tena nikawaza. Haja gani niweke wanaume wawili wapigane?
Tulia.
Hasa wangekuwa mandugu, mimi ningekuta kwa pamoja.
Ni kweli. Sikiza.
Sasa yeye anajitetea kivipi yeye?
Beni hana pesa. Beni ni bure kabisa.
Unamsikia?
Unamsikia?
Sikiza.
Wewe unadhamini mapenzi ya mapesa?
Beni anatumwa tumwa tu.
Mimi naweza chagua mapenzi.
Beni anatumwa tumwa tu ako na nini?
Ah! Ai! Tumekuja kwako huku vipi bro?
Nimekaa.
Long time.
Nakwambia.
Mombasa za Mombasa.
Mbona mtu
Mimi kwanza naomba msamaha. Hivyo alinipa na akaniambia venye nitakuja kukutana bibi yako. Mimi sikumwambia vile. Nilimwambia venye alikuwa amenituma.
Sawa. Sasa John, Beni anasikia.
Naomba msamaha mimi.
My love, sirikuyisa bubi. 'Cause I'm the one you can trust, the one you can love. Darling, darling, darling. And if you're looking for love, take all my love. Sirikuyisa bubi. Say you love me like I do. Say you need me like I do. Say you miss me like I do. Onjeri kumuyo. Say you love me like I do. Say you need me like I do. Say you miss me like I do. Onjeri kumuyo. Give me the chance to be the man in your life and to be your defender, mommy. I need the chance to be your sugar daddy, provider kawaida. Come to me, bali tebakulimbalimba, tebalina mukwano bamala gazunga. You need the champion love doctors, yeah. Nayiga.